Alafu hili swala la Mzize hili ni kama mnalizungumza hivi. Kule darasani walikuwa wanasomaje zamani? Nazungumza yani kidogo juu juu tu hivi, yani kama ni jambo la kawaida hivi. Ni kama jepesi hivi. Nataka niwaambie ndugu zangu waandishi wa habari na kwa niaba ya Watanzania wote ambao watazama hizi interview hapa. Young Africans tumethibitisha kwa vitendo kwa mara nyingine tena ni kwa kiasi gani klabu yetu ni kubwa barani Afrika. Hili la Mzize ni ushahidi wa wazi wa Young Africans kuthibitisha kwa vitendo ukubwa wa taasisi yetu. Mzize sio kwamba alikuwa amemaliza mkataba. Na nimeona taarifa moja ya uongo imeandikwa sana. Sijui kwa nini watu wanaandika vile. Mzize hajaongeza pia mkataba na klabu yetu. Mzize alibakisha mkataba miaka miwili na Young Africans. 25, 26, 26, 27. Ndio mkataba wake unasoma hivi. Kwa hiyo hamna mkataba alioongeza. Taarifa imenukuliwa vibaya, sijui imetolewa wapi. Taarifa rasmi ni hii inayotoa mimi hapa. Mzize ana mkataba wa miaka miwili na klabu yetu. Lakini kuna klabu zilikuwa zinamhitaji Clement Mzize kubwa nyingi, zikiweka fedha nyingi mezani. Zitaka kijana aende akacheza huko. Nyie wote mnazungumza kiasi cha mshahara wa Mzize, mnazungumza sijui bonus za Mzize, hamzungumzi kiasi ambacho klabu pia iliwekewa mezani. Billions of money ambazo Young Africa ilikuwa inapata kama ingefanya hii biashara. Lakini ni wakati gani unaitambua timu ni klabu kubwa? Wakati gani? Nyakati kama hizi ni mojawapo za timu kujitambulisha ukubwa wake barani Afrika. Inakuja ofa kubwa mezani na nyie mna malengo makubwa mezani, mnachagua nini? Hapo ndiko taasisi kubwa inaonekana. Sisi tumechagua malengo makubwa, na malengo makubwa tuyafikie yanahitaji wachezaji wakubwa kuwepo kuyafanya hayo, kufanya hiyo kazi tupate hayo malengo makubwa. Esperance de Tunis, Pyramids, Al Ahly, Zamalek, pamoja na yote ya ukubwa wao wa kifedha ambao wako nao, malengo yao makubwa ya kimpira ni yapi? Ni kuchukua ubingwa wa Afrika ambao pia sisi Yanga tunashiriki. Sasa kwa nini sisi tu wasindikizaji? Yaani kwa nini tukiwa na mchezaji mzuri Zamalek aone Yanga ni ngazi ya kupanda yeye kwenda kuchukua ubingwa wa Afrika? Achukue mchezaji mzuri aje atupige akachukua ubingwa wa Afrika. Sisi pia mezani kwetu kuna malengo makubwa. Ingekuwa ni timu ndogo imeface hii situation, pengine ingeshamuuza muda mrefu Mzize, lakini ni club kubwa. Unazungumza bilioni 2, bilioni 3, ni hela nyingi, si ndio? Lakini ukichukua Champions League unapata hela nyingi zaidi ya hiyo.